Wakitutazama, wakitufuatilia na kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tuna kila sababu ya kuona kwamba Mungu ametusaidia na ametupa neema na ametupa kibali kwa ajili ya siku tena ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Leo ni siku mpya, siku ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yetu. Hasiwepo mtu atakayefanya kitu chochote zaidi ya kile Bwana atakachokifanya. Haleluya. Biblia inasema tutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba Mungu anasema akastarehe. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunastarehe na Bwana, kwa lugha nyingine tunakula bata na Bwana. Haleluya. Sehemu pekee ya kuenjoy ni sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi hawajui kwa nini tunafanya ibada. Tunafanya ibada, naomba kinanda kitulie sasa. Tunaifanya ibada kwa sababu ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Unajua kitu kinachofanya watu wanakuwa na uovu na uasi, kinachofanya watu wengi wanakuwa na uovu na uasi na kuwepo na vitu ambavyo vimekuwa na ubobezi katika hali ya juu. Tunaona kuna watu wanaitwa majambazi. Kuna watu ambao tunaona kwamba ni wahuni. Tunaona kuna watu ambao wana tabia, kuna watu wakorofi, kuna watu walioshindikana, kuna watu hawawezekani, kuna wachawi, kuna waganga, kuna watu ambao wanatumikia miungu. Sababu ya hivyo vitu kuwa ndani ya maisha ya watu ni kwa sababu watu wameacha ibada, na ibada zetu sisi ni uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija hapa unazalisha kitu cha kimungu ndani yako. Ukibadilika wewe utabadilisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma ya The Grace of God International Ministry. Tuko Bunju katika kituo cha Petro Africa, Bunju mwisho sokoni. Tunawakaribisha watazamaji wetu wanapokwenda kufuatilia kipindi chetu. Kwa majina naitwa Apostle Henry Shirima, niko hapa kukuletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Na kichwa cha somo letu kinasema kusudi la wokovu. Kusudi la wokovu. The purpose of the salvation. Kusudi la wokovu. The purpose of salvation. Kusudi la wokovu. Kwa nini kunakuwa na makusudi ya wokovu? Kwa nini wokovu? Wokovu umekuwepo kwa sababu kuna vitu ambavyo vilifanyika vikasababisha wokovu uwepo. Na kati ya vitu ambavyo vilisababisha wokovu uwepo ni kwa sababu tayari dhambi ilianza kutawala duniani na tayari mauti ilianza kutawala duniani. Na ndio maana tunaona kuna kitu kinachoitwa wokovu. Na wokovu ni nini? Wokovu ni uhusiano ulio hai na ushirika na Kristo. Wokovu ni uhusiano ulio hai na ushirika na Yesu Kristo. Wokovu ni uhusiano ulio hai na ushirika na Yesu Kristo. Wokovu, napozungumzia wokovu manake ni maisha, maisha, maisha. Maisha manake ni maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha mapya. Yaani kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Na lengo la madhumuni ni kujua kwamba kusudi la wokovu ni nini. Kusudi la wokovu ni nini? Kwa nini tunaokoka? Kwa nini kuna kitu kinachoita wokovu? Lazima tujue kwamba ni makusudi ya Mungu ya kwamba kila mwanadamu aweze kupokea kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio kusudi la Bwana. Kwa hiyo nimekuambia kwamba wokovu ni uhusiano ulio hai na ushirika na Yesu Kristo. Tunapozungumza neno kuokoka au neno wokovu au neno kumpa Yesu maisha, sio dini mpya. Kuna watu wengine wanafikiri kuokoka ni dini mpya au ni dhehebu jipya au ni imani nyingine au ni imani mpya. Wokovu manake ni maisha mapya, ni maisha mapya. Ulikuwa unaishi katika dhambi na unaamua kuishi maisha mengine tofauti na yale ya dhambi. Huo unaitwa wokovu, unaitwa salvation. Na Tafsiri nyingi neno wokovu manake ni kuokolewa. Ulikuwa kwenye sehemu ambayo ni ya hatari, ulikuwa sehemu ya maangamizi, ukatolewa ukawekwa upande ule, ndio maana ya wokovu. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya kitu kinachoitwa dini na wokovu. Japokuwa watu wengi wanachanganya, wanafikiri kwamba Yesu alikuja kutangaza dini duniani. Yesu hakuja kutangaza dini duniani. Yesu alikuja kuleta wokovu wa kumwokoa mtu aliyeangamia kwenye dhambi. Hakuja kuleta dini duniani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafikiri kwamba kuokoka ni dini mpya. Niko hapa kukuambia kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni maisha mapya. Na Ukristo manake sio dini. Ukristo manake ni mahusiano ya mtu kati yake na Mungu, ni mahusiano yake na Mungu. Na ndio maana siku mtu ambaye ataondoka duniani akifa, akiondoka katika ulimwengu huu, kigezo ambacho kitakachoangaliwa hakitaangaliwa dhehebu lake wala dini yake. Kitakachoangalia ni kwamba mahusiano yake na Mungu yalikuweje. Na kuna tofauti kubwa ambavyo watu wanaweza kuja kanisani. Haleluya. Kuna tofauti kubwa ya kwamba watu wanaweza wakaja kanisani ambao wana mahusiano na makanisa, na kuna tofauti kubwa ambao watu wana mahusiano na wachungaji, wana mahusiano na viongozi wa dini, lakini unakuta kwamba hawana mahusiano yao na Mungu thabiti. Kwa hiyo wokovu ulikuja kutengeneza njia ya mwanadamu kuweka uhusiano wake na karibu, ambao hapo kwanza mwanadamu alitengana na Mungu. Mwanadamu alitengana na Mungu typically kabisa. Mwanadamu alitengana na Mungu. Na kusudi la wokovu ni ili tusikae mbali na Mungu. Kusudi la wokovu ni ili tusikae mbali na Mungu. Kile kitabu cha Yohana 3:16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ni ule wa 16. Biblia inasema, nitasoma. Kusudi la wokovu ni ili tusikae mbali pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna wakati ambao Mungu aliwamisi wanadamu aliowaumba. Mungu aliwamisi kwa sababu Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Mungu anatupenda. Mungu anatujali. Kwa hiyo Mungu akatumisi. Neno kumisi manake ni ile kukosekana kwa uwepo wa yule mtu, ule umuhimu wa mtu. Mfano kama ni mzazi ana mtoto wake, ni mama ni baba, kuna wakati yule mtoto akiwa mbali na yeye, kuna wakati anaona uwepo wake haupo. Ndio maana ya neno kumisi. Mtu anaweza kukuambia kwamba nimekumisi sana, maana yake uwepo wako hakuwepo. Kwa hiyo tulipotenda dhambi na tukamwacha Mungu, Mungu akatumisi sana, tukakosa kwenye uwepo, ile presence ya Mungu ikaondoka kwenye maisha yetu. Kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno kupotea, neno kupotea, neno kupotea. Biblia inajaribu kuzungumza ya kwamba msalaba kwa waliopotea sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msalaba kwa ambao wako ndani ya Kristo Yesu kuna ushindi na kuna nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ambao hawajaokoka, msalaba kwao ni upuzi. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anabeba limsalaba likubwa, anabeba mambao, ananing'iniza kwenye shingo msalaba mkubwa, lakini msalaba kwa waliopotea ni upuzi tu, yani hamna chochote. Yani mtu yoyote ambaye anazikwa na msalaba alafu hajaokoka ni upuzi. Yaani watu wengi tumetumia msalaba kama ndio triki kubwa ya kuonyesha kwamba ni uhalali wa mtu kwenda mbinguni. Lakini katika msalaba, kwa wale ambao wameukiri msalaba na wanaishi maisha ya wokovu, kuna faida kwao na kuna nguvu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao wamepotea, kwa wale ambao hawaishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwao ni upuzi mtupu. Kwa ndio maana unaweza kuona kuna watu wanagombana, hajazikwa na msalaba, hajazikwa na msalaba. Kwenye pale Kalvari, kwenye mateso ya Yesu, Kwenye yale mateso ya Yesu kulikuwa na misalaba mitatu. Kulikuwa na majambazi wawili, Yesu katikati. Sisi msalaba tunaotafuta ni msalaba wa katikati unaotuunganisha na mbingu, unaotuunganisha na Mungu, unaotuunganisha na wokovu. Sio ili mradi msalaba kwa sababu ni alama ya X. Haleluya. Ni kwa sababu ya kiunganishi. Yesu alisulubiwa katikati ya majambazi, katikati ya misalaba miwili, msalaba mwingine huku. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba wale waliomsulubisha walijueje? Kwa sababu walifanya kitendo cha kinabii pasipo kujua. Kwa sababu inawezekana Yesu angewekwa kushoto ama kulia, lakini pande zote za kushoto Yesu hakufa na watu ambao alikufa na watu sugu, akaamua kuokomboa majambazi. Jambazi moja likaona kazi ya msalaba sio upuzi, kazi ya msalaba ni kutengeneza, likatengeneza. Lingine alikutengeneza. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakasema msalaba ni alama ya Ukristo, lakini soma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, neno msalaba kwa waliopotea ni swala la upuzi, ni swala la ujinga, halina kitu kwao. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona watu wanasujudia misalaba, lakini Yesu hayuko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambao tunaishi maisha ya utauwa, msalaba kwetu sisi ni ule wa Yesu Kristo, sio ule wa majambazi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Ukristo ndio alama ya Mkristo ni msalaba, lakini wale majambazi wawili nao walikuwa na misalaba. Sasa ni msalaba upi ambao ni halisi? Kwa sababu jambazi huyu alikuwa na msalaba upande wa kulia, upande wa kushoto, jambazi alikuwa na msalaba. Lakini msalaba unaotafutwa ni msalaba wa kiunganishi, ni msalaba wa kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi, ni msalaba wa kumjua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, ni msalaba wa kutambua ya kwamba wokovu ni muhimu. Lakini unaweza ukawa na msalaba na ukasema kwamba msalaba ni Ukristo, lakini niko hapa kukuambia unaweza ukawa na msalaba ukawa hata yule jambazi mwingine alikuwa na msalaba, tena yeye alipigwa misumari na kwenda peponi. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo yule jambazi japokuwa alisulubishwa na yeye akapigwa msumari kwenye msalaba, lakini alivyokufa kwa sababu hakumkiri Kristo hakwenda mbinguni. Lakini yule mwingine japokuwa alipigwa kwenye msalaba ule ule kama wa Yesu, akamkiri Yesu. Kwa kinachomata kwenye msalaba sio mti, sio mbao, sio kukamata lile ni mbao linaloonekana. Tunapozungumzia msalaba ni msalaba katika imani, katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa ni lazima tutambue na lazima tuelewe kwamba tunapozungumza Ukristo, icon ya Mkristo ni wokovu. Haleluya. Kwa lazima tujue kwamba kuna msalaba ambao ulikuwa ni wa matengenezo. Kuna msalaba ulikuja kumuunganisha mwanadamu aliyepotea katika dhambi, mwanadamu aliyekengeuka, na msalaba ambao ukaja ukamrudisha, ukarejesha kwenye ile asili ambayo mwanadamu alitoka kwao. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yohana anasema kwenye kile kitabu chake katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo kinachomata mtu asipotee ni kumwamini Yesu. Usipomwamini Yesu lazima utapotea. Na kupotea, watu wamekwenda mbali. Sema wamekwenda mbali. Neno kupotea maana yake ni ku lose direction, ni kukosa njia, ni kukosa sehemu, haujui pa kwenda. Na ndio maana unaweza kuona tofauti ya dini. Neno dini, tafsiri ya neno dini maana yake ni njia, lakini ni njia ambayo ya mwanadamu ameitengeneza ya kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ni njia ambayo Mungu ameitengeneza kumtafuta nani? Kumtafuta mwanadamu. Na ndio maana Biblia yangu nasema sisi hatukumchagua bali yeye ndiye aliyetuchagua. Kwa hiyo mtu yoyote aweze akasema ninampigania Mungu wangu.
Ninampigania kiongozi wangu. Sisi Mungu wetu hatetewi, Mungu wetu hapiganiwi, Mungu wetu anajitosheleza na anatupigania sisi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu ambao ni wa dini wanakuambia tunampigania Mungu, wanamsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi, Mungu anajitosheleza. Haleluya! Yaani Mungu hakuja kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo dini zote zilizoko duniani zimetengeneza mazingira ya kumpata Mungu. Unampateje Mungu ambaye usiyejua anapatikana wapi? Haleluya! Kwa sababu sisi tulitoka kwa Mungu, wote tulipozaliwa katika dhambi, ina maana connection yetu na Mungu ilikata. Sasa huyo Mungu unamtafutaje? Unajua anakaa wapi? Kwa sababu hata Adamu na Eva walipotolewa kwenye ile bustani ya Eden, wale wengine waliofuata waliozaliwa, ukiwauliza hivi bustani ya Eden ilikuwa wapi, hawajui. Haleluya! Kwa sababu lakini aliyekuwa anaifahamu bustani ya Eden alipomweka Adamu ni wapi? Ni Mungu ndio anayejua. Haleluya! Lakini watu wametengeneza taratibu zao ya kwamba Mungu yuko ni wa namna hii, Mungu ni wa taratibu fulani, Mungu ni wa mifano, Mungu ni wa sanamu. Lakini sisi hatukumchagua, yeye ndiye aliyetuchagua, na hatukumtafuta, yeye ndiye ametutafuta. Haleluya! Na kazi kubwa ya msalaba ilikuja kunitafuta mimi na wewe ili tupatanishe na Mungu. Ule msalaba umetutafuta. Yesu amekuja kututafuta sisi ili kutuketisha tuweze kukaa maisha ambayo ni ya kumpendeza. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia kwamba kusudi la wokovu ni ili tusikae mbali na Mungu. Ni ili tusikae nini? Sema mbali na Mungu. Kwa sababu mwanadamu alipomwacha Mungu alikaa mbali na Mungu. Na siku zote Mungu huwa hamwachi mtu, ila watu ndio anamwachaga Mungu. Na ndio maana watu ni rahisi sana kusema Mungu yuko wapi, lakini uko wapi? Ulimwacha wapi? Haleluya. Kwa hiyo siku zote unaweza kuona mtu alikuwa anaishi maisha ambayo Mungu anamsaidia, lakini anapomwacha Mungu anasema Mungu ameniacha. Mungu kama kweli alikuwa anataka kutuacha, kama kweli Mungu alitutupa, kama kweli Mungu alitususa, asingemtuma Yesu Kristo kuja kutuokoa. Inaonyesha kwamba Mungu alipomtuma Yesu kuja kutuokoa, inamaanisha kwamba Mungu hakutususa, Mungu hajatutupa, Mungu alitupenda, ndio maana alikuja kututafuta. Lakini kuna watu unaweza ukakaa sehemu kwa sababu ya kukaa hujui unachokiongea, unasema Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kumsusa mtu, Mungu hajawahi, na sio kwamba ninamtetea, neno lake linajitosheleza. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni wanamtetea Mungu wao. Na yule baba yake na Gideoni alisema kama kweli Baali ni Mungu na ajitetee mwenyewe. Kama kweli Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Kwa sababu akasema kwamba Gideoni mtoto wako amevunja madhabahu ya Baali. Kwa hiyo Gideoni apelekwa adhabu kwa sababu amevunja madhabahu ya Mungu. Watu, yule baba yake akapata ufahamu, akasema hivi, kama kweli ni Baali tunamtumikia, tunamuomba, anatusaidia, kama madhabahu yake imevunjwa ajitetee mwenyewe. Tunamkamata Gideoni wa kazi gani? Haleluya. Kwa niko hapa kusema katika miungu yote hakuna miungu ambayo inaweza ikasimama kwenye Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Na siku zote mahali ambapo Mungu anakuwepo, miungu inakaa kimya. Na leo lazima miungu ikapate kukaa kimya ili Kristo akapate kuinuka katika jina la Yesu. Miungu ya Bunju ikakae kimya, ikanyamaze, sauti zote zikanyamazike, sauti ya Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu akasimame upande wetu katika jina la Yesu. Sijaona washindi ambao wanapiga makelele, sijaona washindi ambao wanapiga makofi kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kawaida ya Mungu na miungu. Ndio maana Eliya Alipofika mahali watu wanazungumza ni Mungu yupi wa kuabudu, akasema hatutaki ligi hapa, hatuweki mhadhara, na hapa hatukuja kuweka mhadhara, tumekuja kutangaza Mungu aliye hai, Mungu mwenye majibu, Mungu mwenye kufungua watu, Mungu mwenye kuweka watu huru. Hatukuja kuleta mhadhara mahali hapa. Haleluya! Kwa sababu watu wanakaa kwenye mhadhara kuanzia asubuhi, hivi Yesu ni Mungu, Yesu sijui nani, Yesu ni mtume. Hapana, mimi nasema Yesu ni Mungu, kwa kuwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana katika jina la Yesu. Kama kweli Yesu asingekuwa ni Mungu, asingeweza kumfufua Lazaro. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufufua mtu. Haleluya! Na kwa yeye anasema roho yule yule akae ndani ya Kristo yuko ndani yetu, na sisi tunaweza tukafufua vitu. Haleluya, haleluya. Manake Yesu mwenyewe alivyokufa alisema nitakufa. Si yeye mwenyewe alisema jamani? Sasa watu wanasema Mungu gani anakufa afu anafufuka? Sasa mbona wazungumze katika kufufuka? Wanakazia kazia tu vipande viwili, wanakazia kwenye eneo la kuzaliwa na kufa. Sasa kufufuka. Sasa hata huyo ambaye mnamlinganisha kama nabii, mnamlinganisha kama mtume, hao wengine hawajawahi kufufuka, yeye yuko hai. Haleluya. Ni kaburi la mtu pekee ambaye liko wazi duniani, ni kaburi la Yesu Kristo, na leo yuko hai katika jina la Yesu, yuko hai katika jina la Yesu, yuko hai, yuko hai katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukisikia competition zote za dini, usiende kuchambua mavitabu, ukachambua matorati, ukachambua misafu. Twende kwenye maombi. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu anayetumikiwa. Na hapa hapa tukuja hapa kuleta kama kuhamasisha au kuleta competition ya dini. Hatukuja kutangaza competition hapa, tumekuja kuonyesha ya kwamba kuna the power of the God. Kuna nguvu nyingine zaidi ya nguvu zinazotawala. Kuna nguvu ambayo inazidi nguvu za wachawi, the power of the Most High. Iko nguvu ambayo inazidi nguvu za nyingine, ndio tunaitumikia mahali hapa. Ndio maana Biblia anasema, pia maandiko yetu yanatuweka wazi kabisa, tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari. Mkono wa Mungu ni wa kunyenyekea kuliko vitu vyote. Watu wananyenyekea masanamu ambao hayana power. Hilo ni sanamu kila siku nalifuta vumbi, sanamu kila siku nalipiga polish. Kweli huyo ni Mungu kweli? Mungu anapigwa poda kila siku, Mungu anapigwa wanja, anavalishwa hereni, mara sijui mumtoe mumweke kitandani, mara sijui mumweke kwenye kabati, sijui kwenye friji. Mungu tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari. Sasa huo mkono ambao hauwezi ukamfungua mtu, mkono ambao hauwezi ukamweka mtu huru, mkono ambao hauwezi ukatoa pepo, mkono ambao hauwezi ukaleta udhihirisho, sio mkono wa kunyenyekea. Kata huo mkono. Haleluya, haleluya. Sisi tunanyenyekea chini ya mkono ulio hodari, mkono uliowatoa wana wa Israeli, mkono ukatangaza wokovu. Mungu akasema imefika miaka 430, ninataka niwatoe watu wangu, ninataka niwakomboe. Na Mungu akawakomboa kwa sababu alikuwa na mkono ulio hodari. Akakata mkono wa Farao. Haleluya. Farao alikuwa na dola yake, na Mungu akasema hata mimi ni dola. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kusudi la wokovu ni ili tusikae mbali na Mungu, ili tusikae mbali na Mungu. Mwambie jirani yako, ili tusikae mbali na Mungu. Mwanzo 3:21. Mwanzo 3:21 nasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mwanzo wa anguko la mwanadamu, Mungu akaanza mchakato wa wokovu. Kwa hiyo wokovu ulikuwa ni akiba, ulikuwa ni saving account kwa ajili yetu. Haleluya. Wokovu ulikuwepo tayari kabla ya mwanadamu hajatenda dhambi, kwa sababu anasema alitujua toka asili zetu, alitujua kabla ya ulimwengu haujaumbwa.
Maanake wokovu ulikuwepo saving account. Maanake kuna zile account ambazo ni kwa ajili ya kuweka, ya kuhifadhi. Mungu pamoja na kwamba aliweka mwanadamu na akafanya dhambi, lakini alimwekea na saving account. Amwekea na account ya akiba ya kwamba the moment inawezekana, kwa sababu angalia masharti yote alimpa, akamwambia utakapokula mti wa matunda ya mti wa katikati utakufa. Na akatangaza sheria zake, na akatangaza hukumu zake, na akatangaza taratibu zake vizuri. Kama umesoma kitabu cha Mwanzo vizuri, akatangaza hukumu zake pale na adhabu akazitoa, akatoa kila adhabu. Lakini ndani ya adhabu kulikuwa kuna akaunti ya kumwokoa huyo mtu. Ndio maana Biblia inasema mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alichinjwa tangu dunia ilipowekwa msingi. Sasa fikiria, kabla Adamu ajafa, Yesu amekwisha kuchinjwa. Ile kwenda msalabani anatimiza picha. Haleluya, haleluya. Ni lazima tujue kwamba mpango wa Mungu anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Mungu alikwisha kujua kwamba mwanadamu hana ukamilifu, atakuja kuanguka, na Mungu akamwekea saving account ambayo ni wokovu. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, maanake ni akiba ambayo shetani alikuwa hajui, wala mapepo alikuwa hajui, wala majini alikuwa hajui, wala mizimu alikuwa hajui. Kwa sababu hata Yesu aliposhuka duniani, shetani alifikiri hakuna chochote ambacho Yesu anakuja kukifanya, kwa sababu anajua tayari ashamtoa mwanadamu kwenye mikono ya Mungu, anamiliki mwenyewe. Hakujua chochote. Yesu akamtangazia shetani akasema, wewe unayajua usiyajua, lakini mimi nayajua, ninayajua. Wewe unafikiri umemmaliza mwanadamu, lakini kuna akaunti moja, kuna akaunti moja. Hiyo akaunti ni akaunti ya wokovu, ni akaunti ya salvation. Hiyo ndiyo akaunti ambayo nimeiweka kwa ajili ya mwanangu. Haleluya, haleluya. Kila baba aliyoko nyumbani mwenye mapenzi mema na mtoto wake, japokuwa anasoma shule, hajaumwa, kuna ile akaunti anaweka kabisa. Wengine wanakata bima ya afya, wengine wanamwekea mtoto wake, yani amezaliwa leo, anamfungulia akaunti, maana yake anamwekea akiba ya baadaye, kwamba ili siku ameugua, amepata chochote, amepata ajali, ile fedha iliyoko kwenye akaunti iweze kumsaidia. Kwa hiyo tunaweza kuona hii akaunti shetani alikuwa hajui, alifikiri ndio imekwisha. Na kuna wakati mwingine wachawi wanafikiri kwamba wanaweza wakatukomoa kwa sababu walitumiliki, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mauti, lakini hatuwezi tena, kwa sababu iko akaunti moja. Hiyo akaunti itasoma milele na milele. Hiyo ni akaunti ambayo shetani ana password, hana siri zake za kuingia kwenye akaunti. Anaweza kajaribu miamala yote ya bustani ya Eden, alicheza alafu kwenye bustani ya Eden akatengeneza miamala feki, lakini niko hapa kukuambia mpaka leo katika saving account hawezi akatoa muamala wote. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu alipoweka ule utaratibu wa bustani ya Eden, shetani akavuruga vuruga, kwa sababu alijua kwamba kuna wale wataalamu ambao wana uwezo wa kuingilia akaunti za watu, wanasema wana haki, wanaingia kwenye akaunti hiyo, anatumia kama vile ni mtumiaji mwenyewe. Lakini Yesu akagundua huu ni uhuni. Sasa yeye anajifanya muhuni, mimi nitamfanyia uhuni ambao hajawahi kujua. Kwa hiyo uhuni ambao kitu, sio kwamba Yesu ni muhuni, kitu ambacho Yesu alikifanya kwa sababu shetani alionekana ni muhuni, ya kwamba akajua kwamba Yesu hapa anakufa, amekuja kuokoa wanadamu. Hivi wewe ushawahi kuona wapi Sterling anaenda kuokoa watu afa anakufa? Ni kichekesho, lakini huwezi ukajua picha namna hiyo, haijawahi kutokea. Yaani mtu anaenda kumsaidia mtu yeye anakufa afa anasema nimekuja kukusaidia. Ni jambo la tofauti, lakini ilikuwa ni ufunuo mkubwa. Yesu akakaa nalo sirini, akasema subiri wewe, yako masaa machache. Saa 6 ikafika mpaka saa 9, maandiko anasema giza likatanda, likatokea tetemeko katika ardhi. Niko hapa kukutangazia, lazima ukatetemeshe malango ya kuzimu, lazima ukatetemeshe wachawi, lazima ukatetemeshe waganga waliotuona tumepoa. Lakini saa 6 yangu inakuja, saa yangu inakuja, saa ya kwanza kutetemesha. Alipotemea mate kama mkombozi, Walifikiri kwamba ni mtu ambaye shindi gani ambaye ameshindwa tayari. Hata ambao walikuwa wanamtumainia wakaondoa tumaini kwa Yesu. Haleluya. Hujanipata? Waliokuwa wanalitegemea tumaini la Yesu kama wanafunzi wake kina Petro na wale wengine, tumaini likawa limeondoka. Akasema huyu alikuwa anasema ni Mwokozi. Mwokozi gani anakufa kabla yetu? Yaani Sterling anaenda kuokoa watu, halafu yeye ndo anaanza kuwa wa kwanza kufa. Akawaambia nyinyi mmezoea mfumo mwingine. Aliwaambia nitalivunja hekalu na nitalijenga ndani ya siku tatu. Maana nitavunja maktaba zote za shetani na nitaweka maktaba yangu mwingine ya kwamba kila mtu anaweza kuingia. Haleluya, haleluya. Iko akaunti ambayo ikakusaidia, na hii akaunti usikiache. Leo nitakufundisha namna ya kujiunga na hiyo akaunti ambayo ni akaunti ya wokovu. Haleluya. Mwambie jirani yako akaunti ya wokovu. Watu wakisema umeishiwa, unaweza ukahangaika, labda ukafikiri uliishiwa hela zako kabisa, hauna hela, lakini kumbe babu yako alikuwekeaga hela ujui, baba yako alikuwekeaga hela ujui. Siku unayumba unaenda kumwambia naomba, anakupa anachokifanya, anakuambia chukua kadi ya benki, chukua na namba ya siri. Haleluya. Tayari ushavuka hapo, ushatoboza. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga tena makofi na vigelegele. Katika kutoboza lazima tutatoboza, na zaidi ya kutoboza. Mwambie jirani yako tutatoboza. Na zaidi ya nini? Na zaidi ya kutoboza. Haleluya. Sasa nataka nikakuonyeshe sheria tatu ambazo zinazotawala kwenye ulimwengu wa roho. Sheria tatu ambazo zinazotawala kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sheria zilizoko duniani. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kazi ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutunga sheria mbalimbali. Lakini kuna kitabu ambacho kinachotuongoza ambacho kinaitwa katiba ya nchi, ambao ndiko kuna sheria mama zote. Lakini kazi ya wabunge wanatunga sheria mpya, na kazi ya mahakama ni kutafsiri ile sheria kwa usahihi katika kumdhibiti mtu katika ule ubaya. Hakuna bunge linaenda kumkamata jambazi likamfunga, ila mahakama ndio inatoa oda ya kumfunga mtu. Mahakama ndio inatoa oda ya kumfungua mtu huru na kumweka huru. Mahakama ndio ina uwezo. Wao wabunge wanatengeneza sheria, lakini pia na serikali ndio inaosimamia sheria. Ndio tunasema kwa mujibu wa katiba yetu, rais wetu ni amiri jeshi mkuu wetu, manake the final say. Manake nikwambie, Yesu yuko above the law. Hallelujah. Alizaliwa under the law, lakini yeye ni above the law. Alizaliwa chini ya sheria, lakini yuko juu ya sheria katika jina la Yesu. Shetani yuko ni under the law, yeye yuko juu ya, kwa sababu kama Yesu angekuwa under the law, angekuwa chini ya sheria ya jinsi ilivyokuwa sisi wanadamu, asingeweza kutuokoa. Lakini kwa sababu alikuwa ni above the law, alikuwa ni juu ya sheria, sheria nyingine zikashindwa kufanya kazi, ikaja sheria nyingine ikatusaidia, ambayo ni wokovu. Haleluya. Sheria ya kwanza ni sheria ya uzima. Sema sheria ya uzima. Sheria ya uzima. Soma na mimi kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa kama unataka kujua habari za mambo ya wokovu, soma kitabu cha Warumi. Paulo ameandika vizuri kwa habari ya misingi mizuri ya wokovu kwa watu waliookoka. Kwa sababu ya nini? Sema kwa sababu ya ule ufunuo aliopata. Ufunuo alioupata aliweza kuwaonyesha hizi sheria tatu. Kile kitabu cha Warumi sura ya 8 Mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Sema sasa basi. Neno sasa basi maana yake sheria mpya imebadilika. Kama unafikiria kwamba kila siku unapofuatilia bunge, kama ni mtu ambaye unafuatilia siasa, kuna wakati wanakuambia sheria hii haifanyi kazi tena. Si ndio mama? Si ndio mama Monica? Kuna wakati anakuambia hii sheria ni ya mwaka 72, hii sheria ni ya mwaka 80, hii sheria ya mwaka 90, hii ni sheria toleo jipya, kwa sababu sheria kila siku zina up to date, zinatafsiriwa na zinakuja kwa upya. Kwa hiyo inafika mahali anasema sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu. Anaposema hukumu manake ni kitu kama mahakama, kitu kama baraza ambalo limejitosheleza, ambao kuna majaji, kuna wazee wa baraza, kuna watu watunga sheria, kuna watu wanaojua sheria. Mtu anapokamatwa na kitu, anapokamatwa na kidhibiti, wanajua namna ya kumshughulikia mpaka anafungwa. Lakini hapo hapo kwenye hiyo mahakama, kwenye hukumu, kuna watu ambao wanaitwa ni mawakili, advocate, wako kwa ajili ya kutetea wateja wao kwenye kesi ya pande mbili, kati ya mshtakiwa na mshtaki. Wakili anasimama upande huu, wakili anasimama upande wa huku. Lakini pia kesi inapofika ya kwamba inapokuwa ni kesi ya jamhuri, anatoka wakili advocate wa serikali, anatoka wakili wa jamhuri ambaye ni jamhuri imemshtaki. Kwa hiyo kuna makosa ya kawaida na kuna makosa ambayo si ya kawaida. Haleluya. Shuka, walitumwa kina Musa, walitumwa kina Elia, walitumwa kina Yeremia, kwa sababu walitumia sheria zile zile. Lakini akaja mkuu wa sheria, akaja mtu ambaye ni final say, ambaye ni Yesu Kristo, akasema hapana, katika hili wote umewatuma kuokoa wanadamu wamechemka, sasa ninakwenda mimi mwenyewe nayetunga sheria. Final say ni rais anashuka sasa. Maanake Yesu akashuka kama rais, lakini akajifanya ni mwanadamu. Shuka kama rais, maanake ni amiri jeshi wa majeshi yote. Ndio maana Yesu akisema anaamuru majeshi, hata mapepo yanatakiwa yaamke apige saluti, kwa sababu sio kazi. Ngoja nikwambie, Jesus is the chief commander. Yesu ni chief commander, yani ni mkuu wa, ni amiri jeshi. Sema amiri ya jeshi, anaamuru majeshi yote ya pepo na anga. Ndio maana hata alipokwenda ule mji wa Gerasi, Yesu akuwasalimia, mapepo yakaanza kupiga saluti. Maanake kiongozi yoyote, askari yoyote mwenye nyota zake, mwenye cheo, akiingia mahali popote, kama kuna askari mdogo lazima atapiga saluti, hana haja kumuuliza jina lake. Wanamwambia mheshimiwa pita, mheshimiwa pita, mheshimiwa pita, mheshimiwa pita, kwa sababu yuko juu ya sheria. Kwa hiyo mapepo yakamwambia Yesu, wakati wetu wa kutuadhibu bado, lakini pamoja wakati wetu wa kutuadhibu bado, lakini bado tuko mikononi mwako. Kwa hiyo tuchagulie utatufanya nini? Yanipata vizuri. Yale mapepo yakamwambia Yesu, wakati wetu, maana anajua sheria nayo. Mapepo na majini anajua sheria. Yakasema kwamba wakati wetu wa kuteswa, wa kufungwa bado, lakini bado unayo amri ya kutufanya chochote. Yenyewe akamwomba, tunaomba uturuhusu tukaingia kwa nguruwe. Akatoa amri. Asingetoa amri yangefia hata pale, kwa sababu Jesus is the chief commander, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya duniani. Haleluya! Ndio maana Biblia anasema kwamba hata shetani anaposikia jina lake, anaposikia neno la Mungu, anatetemeka. Why? Chief commander. Haleluya. Kwa nataka nikuambie, uliye naye sio mtu wa kawaida, unaye chief commander ndani yako. Na ukiwa ni mtoto wa chief commander, popote utakapokwenda utatembea kifua mbele, utakwenda kama ni mtoto wa kamanda wa majeshi yote. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ambaye unaweza ukamuita Yesu ni kuhani, ukamuita Yesu ni mfalme, ukamuita Yesu ni Mwokozi. Unapoingia vita, amuru amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, yeye anaamuru pepo na majini na mizimu yote, anakaa kimya. Haleluya, haleluya. Kwa nini nakwambia Yesu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya dunia na mbinguni? Kwa nini?
Kwa sababu wachawi wao hawana uwezo wa kutangaza matendo yao hadharani, hata kama wanafanya usiku, lakini kwa kificho. Lakini sisi tunaweza tukahubiri usiku na mchana mpaka na asubuhi, hakuna shida na hatuogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuogopi nini? Hatuogopi chochote. Lakini wao watakuwa na wasiwasi. Wasiwasi wao ni kwa sababu gani? Hawana mamlaka. Nguvu wanazo, lakini chief commander anawaambia mnatawala sehemu ndogo tu, lakini sio kote. Haleluya. Kwa hiyo kitabu cha Warumi anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa kuna adhabu ambayo Mungu alitoa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kasome Mwanzo sura ya 3 yote. Yako mausia ambayo Mungu aliyatoa, akatunga sheria zake, akasema siku mwanadamu atakapokula mti wa katikati hakika atakufa. Mungu akatunga sheria, akaacha sheria ikafanya kazi yake. Lakini pamoja na sheria hizo, lakini Mungu akatengeneza njia kama nilivyokusomea kwenye ile Mwanzo 3:21. Mungu akasema akachinja mnyama alafu akawavika kondoo. It means kwamba Mungu katika anguko la mwanadamu, Mungu akaanza mpango mkakati wa kumuokoa, wa kumuondoa kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwa Warumi, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naomba tusikilizane sasa. Sema Warumi 8 sura ya 2. Sema kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Imeniacha huru. Maanake sheria ya uzima ni sheria mama, ni sheria kuu, ni sheria ambayo iko juu ya sheria zote, ni above the law. Kwa sababu katika kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho zilikuwa zinatumika hizi sheria mbili. Ilikuwa inatumika sheria ya dhambi, alafu ikatumika sheria ya mauti. Ilipotumika sheria ya dhambi, kwa hiyo mwanadamu alikuwa chini ya mamlaka ya dhambi, na alipokuwa anatawalia na dhambi pia na mauti ikatawala, kwa sababu Biblia inasema kwamba kupitia mtu mmoja mauti iliingia. Maanake mauti ikaanza kufanya kazi baada ya Adam kutenda dhambi. Kwa hiyo sheria ya dhambi ikafungua mlango wa mauti. Kwa hiyo ni rahisi watu kukemea roho ya mauti alafu hataki kuacha dhambi. Watu wanakemea maroho ya ajali alafu hataki kutubu. Watu wanakemea manguvu ya giza, wanakemea mapepo, wanakemea majini, lakini hawataki kukiri Yesu ni Bwana, hawataki kusema Yesu ni Mwokozi, hawataki kuja kanisani, hawataki kuokoka. Ngoja nikwambie, kama sheria ya uzima haijatawala ndani ya maisha ya mtu, akivunja roho ya mauti anafanya kazi bure, anapiga upepo rangi. Tunaelewana? Narudia tena. Yaani nasema kama sheria ya uzima, maana kama uzima wa milele hauko ndani yako, alafu unakemea roho ya mauti, unakemea roho ya ajali. Nafika mahali kuona hata mtu ambaye anakunywa bia, mtu anafanya uzinzi, bado anakemea roho ya mauti wakati amefungua mlango wa mauti. Mauti haina nguvu kwa mtu ambaye ana uzima ndani yake. Mauti ina nguvu kwa mtu ambaye ana dhambi ndani yake, kwa sababu dhambi ni uasi, na uasi unafungua mlango wa mauti. Kwa hiyo mtu ili aweze kuwa salama lazima aishi maisha ya wokovu. Haleluya. Sasa wokovu ni maisha, wokovu sio kwenda kanisani. Tunaelewana? Sema wokovu ni maisha, sio kwenda kanisani, sio kuja kwenye maombi, au sio kuja kujiunga na kikundi cha kwaya, au sio kuja kuunga na kikundi cha wamama wa maombolezo, waombaji wa masaa 24. Maisha ya mtu ni wokovu, sio kujiunga na chama cha kanisa. Haleluya. Ndio maana mtu yeyote ambaye anajua sheria ya uzima ni ngumu sana mapepo kuweza kumtawala. Na unajua siku zote ambaye Anayetawaliwa, sema anayetawaliwa ni yule ambaye asiyejua sheria, na anayefungwa, sema anayefungwa mahakamani. Hakimu anatoa nafasi ya kila mtu kujitetea. Kila mwizi anayekamatwa, hata kama amekamatwa na wizi, amekamatwa na exhibit, amekamatwa na ushahidi, anapewa nafasi ya kujitetea, si ndio Mama Monica? Anaambiwa ndio, una la kujitetea. Kwa hiyo anaweza akakanusha akasema ndio niliiba au sikuiba. Kwa hiyo akishasema ndio, sheria inamfunika moja kwa moja, yeye mwenyewe ameisaidia mahakama kuto kusumbuka sana. Lakini akisema hapana, sasa anatengeneza hoja. Haleluya. Yaani sikiliza, hata kama shetani amekuhukumu, umefanya uzinzi, umefanya dhambi, umeiba, nataka nikuambie unachotakiwa, jua hoja ya kujieleza, na hoja ambayo unatakiwa kujieleza ijue sheria ya uzima inafanyaje kazi ndani yako. Kama hujajua sheria ya uzima inafanyaje kazi yako, huwezi ukatoa hoja zote. Shida ya Wakristo wengi wana hoja za kipuzi, za kipumbavu, hoja za kijinga. Haleluya. Wewe unaona kabisa mtu anasema ni Mkristo amelogwa. Mkristo analogwa wapi? Kristo anaumwa, analazwa. Mimi nikawa siku ya juzi nikawa ninaumwa malaria. Kiwango akasema unaweza ukafa, nikasema ninayo sheria ya uzima ndani yangu. Kwa kuwa yule Kristo aliyemfufua Yesu Kristo alisema ataiuisha na miili yetu na itakuwa na afya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa wewe katandikwe masindano, mimi nina sheria ya uzima. Haleluya. Yaani hiyo tu inatosha. Lazima ujue kutoa hoja. Wanaofungwa siku nyingi zote wanawezekana sio kosa lake, lakini anafungwa kwa sababu hajui kujieleza. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaitwa tu, wewe umeiba kweli? Amesingiziwa tumeiba kweli. Usiposema kweli tunakufunga. Kuna mtu mwingine anakuambia hivi, kama kina Paulo waliwakamata wakawapeleka gerezani. Sema kina Paulo wakawakamata wakapeleka gerezani, wakawaburuta mbele ya baraza. Alafu kwa sababu waliona wametoka gerezani wakataka kuwatoa kimya kimya. Kina Paulo akasema, sikiliza, anachokizungumza ukweli hauwezi ukafichwa na vitisho. Sasa shetani amewatishia watu, ukiokoka huyo mwanaume atakutunza, ni mume wa mtu, utakufa njaa. Niko hapa nikwambie, ukiokoka leo ukampa Yesu maisha, Yesu anatangaza sherehe kule mbinguni, na Biblia inasema mwenye dhambi mtu akiokoka kuna kuwa na furaha, maana mbingu zikicheka na maisha yako anacheka, mbingu zikicheka biashara inacheka, mbingu zikicheka maisha yanakuwa marahisi, mbingu zikicheka mambo yanakuwa supa katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Biblia haijawahi kusema mtu mmoja akipata mtoto ama mtu mmoja akipata mke ama mtu mmoja akinunua shamba ama mtu mmoja akinunua gari. Anasema mwenye dhambi mmoja, sema akitubu, maanake akageuka na kutubu.
Akitubu.
Anasema kule mbinguni kunakuwa na furaha. Kwa hiyo mbinguni kukisha kuwa na furaha, sio ukishaokoka, sio kazi yako utaishije, ni kazi ya mbingu itakusaidia utaishije. Acha kujiuliza uliza ya kwamba namwacha huyu mwanaume, namwacha kimada, ninaacha huyu mbuzi, nitaishije? Sio kazi yako, ni kazi ya mbingu. Mbingu ndio zilitaka uokoke, sio mwanaume, sio nyumba ndogo, sio kazi ya mtu, ni kazi ya mbingu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanaacha kuokoka kwa sababu anatembea na bosi. Kwa hiyo bosi anamwambia siku ukiokoka na kufukuza kazi. Kwani bosi wako ndo alileta wokovu? Alikufa msalabani. Anakuambia angalia vitu nilivyokununulia, angalia simu. Wanakuambia angalia simu, angalia gauni. Leo hii unapendeza, unaonekana unang'ara. Alafu nasema ulokole ulokole. Endeleza ulokole ufe. Sikiliza, wewe unakaa chini ya sheria ya mtu ambaye kesho kutwa atakufa na atazikwa na taoza, lakini Yesu afi, yuko hai mpaka milele. Watu wengine wanaweza kukutetea, kesho akafa. Niliwahi kuona wakili anaenda kumtetea mtu wake mahakamani asifungwe, afu kesho yake akafa. Maana kwisha, anamteteaje mtu? Maiti inatetea mtu. Kafa, utetee tena mtu.
Lakini tunaposema Yesu ni wakili, Yesu ni hakimu, Yesu ni mtetezi, maanake ni mtetezi ambaye hawezi akalogwa Sumbawanga, hawezi akalogwa Tanga, hawezi akalogwa Nigeria, hawezi akalogwa Bagamoyo, hawezi akalogwa kokote. Hata wakienda hivi hawezi akaloga, hata wakiinama hawezi akaloga, hata wakifanya chochote halogeki. Lakini kuna wakili wengine wakienda kusimamia makesi ya watu wanaongea mauongo uongo, wale wenye kesi wanaenda kuwaloga, kesi inaisha kwa uchawi. Lakini kesi ya Yesu haiwezi kuisha kwa uchawi. Ufute wokovu kwa uchawi. Kuna watu wanajaribu kusema kwamba tutaloga pale pasiwe na kanisa. Wewe mwenda wazimu, wewe una kichaa. Unaweza ukamloga Mungu aliyekuumba wewe, paka takataka. Unaweza ukaloga Mungu wewe? Watu tu wanajifanya eti unaweza ukanani. Tunaweza tukaloga mchungaji, tunaweza tukaloga kanisa. Mchungaji atalogwa kwa sababu amefungulia mlango wa dhambi, lakini yule ambaye amesimama kwenye kusudi la Bwana, hayuko mtu ambaye anaweza akagusa masihi wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wanaosema tutaua ile kanisa watakufa wao, kwa sababu wanatafuta kushindana na Mungu. Na kesi yote, shindana na wanadamu wenzako, shindana na vigodoro, shindana na viduku mtaani. Sije ukajaribu kushindana na Mungu, anakumaliza, anakufuta. Haleluya. Na hapa hatukuja kuleta mchezo, tumekuja kuwafuta watu ambao hawataki kuokoka, watu ambao wanazuia watu wasiokoke, tunawafuta. Haleluya. Sema wokovu ni lazima, wokovu ni lazima, na injili uwezo wake ni kuleta wokovu. Haleluya. Sitaionea haya injili, kwa sababu injili ni uwezo unaoleta wokovu. Wokovu hauwezi ukaletwa na dini na mila na desturi. Wokovu utaletwa na injili ambayo ni sahihi katika jina la Yesu. Kwa hiyo sheria ya pili iliyokuwa inatawala tena ni sheria ya dhambi. Kwa hiyo sheria ya kwanza nimekuambia ni sheria ya uzima, sheria ya pili ni sheria ya dhambi, na sheria ya tatu ni sheria ya mauti. Sasa nisome vizuri hichi kitabu cha Warumi ili nikamalize. Anasema kwenye Warumi 8 mstari wa 3 na kuendelea, anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili, katika mfano wa mwili, ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Sema kwa sababu ya dhambi Mungu akaihukumu dhambi. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ni roho, inahukumiwa, inaachia watu, haina uwezo wa kutawala. Mstari anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu, sisi tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Sema nia ya mwili ni mauti. Kinachosababisha mauti ni mwili. Mwili ndio unaotaka uzinzi, mwili ndio unaotaka ulevi, mwili ndio unaotaka ulevi, mwili ndio unaotaka. Ndio maana Wagalatia ameorodhesha matendo ya mwili, manake ni uchafu, ni uchawi, ni uzinzi, pamoja na ulevi na mambo kadha wa kadha. Mstari wa 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa amani. Sema nia ya roho. Nia ya roho siku zote ni kwenda mbinguni. Nia ya mwili ni hapa duniani. Ndio maana hapa tunaishi katika mitazamo miwili, kwamba kuna mtu ambaye ni wa mwilini na kuna mtu wa rohoni, hawaendani. Tunaelewana? Kwa sababu mtu ambaye anaishi maisha mwilini ana nia ya mwilini, atakuongoza sawasawa na nia za nini? Sema nia za mwili. Lakini mtu wa roho, maanake mtu aliyeokoka, atakuelekeza nia ya roho. Ndio maana unaweza kuona kuna watu wengine wakizika wanazungumza maneno ya kuwafariji watu, lakini watu wanayejua hasara ni roho, sio mwili, wanazungumza kwamba sisi hatuhubiri kwa yule aliyekufa, tunahubiri kwa wewe ambaye uko hai. Kwa sababu sisi hatujaja kuleta kiama cha wafu. Sisi tunaleta watu wapate habari za uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wapate kumjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi.
Uzima wa milele huwezi ukapatikana kama humjui Yesu. Pata uzima wa milele kwa kumfahamu Yesu katika wokovu. Mstari wa 7 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Yaani siku zote mwili ni adui. Sema mwili ni adui. Unapotaka kukesha, namalizia sasa kwa sababu ya muda. Juzi nikaenda kwenye mkesha, mtu mmoja akaniambia, ndugu yangu, too much pray, umetoka kwenye maombi unakuja tena kwenye mkesha. Nikasema mwili siku zote ni adui wa Mungu, kwa sababu mwili hauko kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna watu wengine wameshindwa kuja kanisani kwa sababu ya chapati na nyama, kwa sababu shangazi amekuja na mjomba, lakini akifa huyo shangazi haendi naye, huo ni hasara yake. Kwa leo hii unakuta watu haendi kanisani, watu kwenye ibada wanafungua matumbo, wanakuwa wazi, wanaangalia TV, hawaendi kanisani, hawamchi Mungu. Kwa sababu gani? Kuna uadui kati ya roho na mwili, na leo lazima uue matendo ya mwili ili roho yako ikapate kuwa hai katika jina la Yesu. Mwili wako usipoua, na leo nimekuja hapa kuja kukuua, sema kukuua. Sina kisu, sina panga, sina shoka, maana yake kuua mwili wako. Paulo anasema nikautesa. Paulo akasema nikautesa nini? Nikautesa mwili wangu, kwa sababu alifika mahali akaona mwili sio chochote, ni mavi, lakini alichoangalia ni ile taji ya uzima inayokuja. Kwa hiyo hapa unaweza ukateseka ni kwa kitambo, lakini kutesa kuna kwa zamu kuna kuja. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaye kuambia unaenda kanisani unateseka, waambie nyinyi ni vishoia, ni wajinga, mna akili. Yaani kwenda kanisani mnateseka, yaani kule Bunju mnajitesa, mnasali pale, hamna kanisa la vioo, hamna milango, hamna tiles, mnajitesa. Lakini makanisa ya mwilini yanazungumza mambo ya mwilini. Watu wanaenda kanisani kwa ajili ya kupokea socialize, kucheka na kuchekeshwa, kucheka na kuchekeshwa kumpeleka mbinguni. Mtu mbinguni anakwenda kwa sababu ameambiwa lazima uache dhambi, na dhambi watu wafanye toba inayoleta matunda, sio watu wacheke na mauzinzi yao. Watu wanachekeshwa na mauzinzi, wanachekeshwa na maulevi, wanachekeshwa na nyumba ndogo, alafu wanafurahia, wanasema ule mtumishi ni mtumishi mzuri sana. Sikiliza, mimi siangalii komenti za watu, siangalii viewers. Mimi ninachotambua, hata kama mwanadamu haja komenti, hata kama kuna viewers, lakini kuna viewers wa mbinguni ambao ninaungana nao masaa 24. Haleluya, haleluya. Hatuko peke yetu, tuko kuna wengine. Haleluya. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Na ndio maana unakuta watu wanapangiwa masheria, usiibe, usiue, usifanye uzinzi, lakini na pia wanapewa pia na nani, kwa sababu pia sheria ya mwilini imeshindikana watu kuacha uzinzi, wanaongezewa, wanaambiwa na kondom pia, ili wakaona kabisa ukimwambia mtu acha uzinzi haachi. Wakamwambia pia basi watu wameshindikana kuacha uzinzi, hayo yote ni matendo ya mwilini. Wakamwambia basi tumieni kondom ili msafirike. Lakini hapa ukija, hatuna haja ya kukuambia utumie kondom. Sisi tunachoangalia sheria ya uzima ikikaa ndani yako inausha zile tamaa za mwili, zile tamaa zinakufa, roho inainuka katika jina la Yesu. Hiyo ndio tofauti ya roho na mwili. Haleluya. Kwa hiyo duniani watu wakishindwa uzinzi, mtu anamkimbiza kijana haraka haraka, ona miaka 18 utaanguka, oa oa haraka, ili aendelee kufanya uzinzi asije akageuka. Hapa hata kama una miaka 100 unaweza ukaenda mbinguni, kwa sababu Paulo alisema kama mna uwezo mnaweza hasa msioe, mnaweza.